Ametolewa, anaitwa Murango. Tulisaidiana. So what I'm telling you, Linturi alikuwa pale. Hawa wabunge hawa walikuwa wanapiga Linturi atawapatia biashara ya sukari. Wanataka ati wafanye sukari hii ya importation. Walienda kwa Linturi, amemwambia hii kazi mimi sipeani, rais ndiye anapeana. Wamekuja kwangu kushitaki Linturi, nimewambia Linturi is right, rais ndiye anapeana kazi ya sukari. Wakienda kwa rais anasema vile Linturi hakusaidia nyinyi, wacha nimsaidie na kidogo. Kazi ya rais ni kupiganisha watu, hataki watu wakae pamoja, hataki peace. Hata hii shida umeona imekuwa Meru between the governor, the MCAs na nani na MP. Rais ndiye alikuwa anakoroga hiyo watu. That is his nature. Hataki watu wasettle, especially kwa mlima. Kazi yake tu ni kupiganisha watu. Alikuwa na mimi hakuna kazi, mimi sipeani kazi yoyote, sipeani sukari, sipeani nini. Ana akaita wabunge anawaita, kwani DP hasaidii nyinyi? Na anajua mimi sina uwezo. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake. These leaders hawa akina kwanza huyu ya Bori walikuwa wanapiga Linturi sana ati hawasaidii biashara. Na Linturi hakuna biashara angekusaidia naye. Biashara yote yote ni rais ambaye anafanya. So mimi nataka kuambia watu ya Meru, tukienda mbele, please be very careful the kind of MPs you elect. Na mimi nimekuja kuona the quality of member of parliament is very important. Hii shida zote tumepata kwa mlima is the quality of the leaders we elected. And going forward, we must have a conversation.
Uhusiano wako na hawa bunge ilikuwa vipi wakati ulikuwa deputy president?
Mimi ilikuwa mzuri mpaka saa ile rais alianza kutuhangaisha, nikitaka tusaidiane wanaenda kunishtaki kwake wakitafuta pesa. Mimi nimewaita kinyumbani kumwambia hii mtu anatupangia hii, anatupangia hii, ametuumiza. Siku moja kulikuwa na commissioner general pale KRA, alikuwa anaitwa Mburu. Rais akasema hamtaki, nikakataa. Nikamwambia rais, utamaliza watu wetu wote, umekataa kila mtu. Akasema tafuteni mtu mwingine ya mlima, sitaki huyu, alikuwa mtu ya Uhuru. Okay, tukasema sawa. Tukaambia watu waulize, kijana ya Muthaura anafanya KRA, akakuwa number 1 kwa hiyo kazi ya commissioner general wa KRA. Rais akaanza kutupeleka namna hii, nikaita hii wabunge hawa, nikaambia this young man is number 1 kuwa commissioner general wa KRA, lakini rais amekanyangia pale, si muende mumwekee pressure awachilie hii kijana ya Muthaura akuwe commissioner general wa KRA. Wakaenda wakanishtaki wakitafuta pesa, hiyo kiti kaenda. Unasikia? Hawa wabunge kwanza wa Meru, kazi yao ni pesa kwa rais. Hakuna kitu ya Meru wanaweza fanya ama kusaidia mtu yeyote.
Pale Sagana
Ukiwaibia siri, mimi nawaita kuwaibia siri.
no.
Naambia hapa iko kitu fulani naendelea, simuende kwa rais muongee na yeye, kwa sababu yeye anasikiza wanasiasa, wanakimbia kutafuta pesa.
Pale Sagana tuliambiwa kwamba ulikuwa unawatishia, you used to threaten these MPs.
No, I told them, niliwaambia, sikuwatishia, niliwaambia ukweli. Niliambia nyinyi wabunge mumepotea. Finance bill mliambiwa msipitishe. Sikizeni ground. Sasa rais anasema nimewaitisha kuambia, unajua rais ndiye alitaka finance bill. So when I told them watu wataki finance bill, na nikawaambia nyinyi wabunge mwachana na rais, mtakuja kufukuzwa na raia, na huyu rais ako kwa kiti yake. So mkiendelea vile mnaendelea mtafukuzwa na raia. Hiyo ndio wanasema ni vitisho, kuambia tu ukweli. Unajua mimi naambia ukweli. You know the truth is what they call their threat. Na unajua rais alitaka wafanye mambo yake, na mimi naambia wafanye mambo ya raia. So me, I was calling them to advise them. The way I'm listening to the ground, nyinyi mumepoteana na ground. And the truth of the matter, Martin, ukiwa truthful, I know you cannot speak here. Hao wabunge wamepoteana na watu ya Meru. They are not together. Because ile maneno yote wameambiwa na Wameru hawataki, wamefuata Ruto. Na Ruto mwenyewe kwa Meru wako na shida na Wameru. Wabunge wako na shida na Wameru. Kwa sababu hao Wameru wanataka kufanyiwa kazi. Ukiangalia tangu naenda mwaka 3. Tell me a single project amefanya Meru. One. Ile project amefanya Meru tu ni hoteli ile amenunua kwa Rahim. Rahim huyu MP wa North Imenti amemuuzia rais hoteli.
Not the meant.
Hapo hoteli sasa kuna rami zinajengwa kwa hiyo hoteli. Is the only project in Meru ambaye rais amefanya tangu achaguliwe. Name for me one project.
Ingine anataka kujenga ni state lodge katika Meru. Watu ya Meru wanasema is not a priority. Unajenga state lodge Meru wakati
Wewe mwenyewe ulikuwa unapigia debe hiyo State Lodge ijengwe Meru.
No, unajua mimi nilikuwa nafikiria huyu mtu ni rafiki yetu na maybe akitukaribia atatufanyia hii maneno yote. Sasa yeye anakuja kujenga state lodge, si anataka akuje akuwe karibu na hoteli yake?
Soko alisema zinajengwa 9 Meru.
Amesema zitajengwa siko wapi? Watu ya Kianjai wako barabara. Watu ya Mikinduri wako barabara. Watu wa Nkubu wako barabara, siko wapi?
So
Si amalize tu. Mimi hata sisi tunauliza rais, usituahidi kitu kingine tafadhali rais. Ile umeahidi imetosha. Si ufanye hata quarter ya ile umeahidi peke yake. Quarter. Don't even do all of it. A quarter of what you have promised peke yake. Usiseme kitu kingine. Na sisi tunamwambia rais usikuwe kama mosquito. Unajua mosquito inakuuma alafu inakupigia kelele. Hii maneno ya kuja kwa gari kutupigia kelele, wachana naye sasa. Ile maneno yote umeahidi Meru, rais fanya a quarter. Na hii state house is not a priority for watu ya Meru. Sasa wewe vile unajenga hoteli hapo, unaweza kaa kwa hoteli yako. Sasa nimeona hiyo kwa hiyo hoteli barabara zinaendelea, is the only project in Meru inaendelea. Ile project ingine ya rais inaendelea ni mambo ya miraa. Unasikia? Hii miraa ameingilia hiyo biashara wakiwa na hii waziri yake ya Garissa. Hao ndio wanafanya biashara ya miraa na watoto wao. Hii shida yote iko Meru ya miraa. Huyu rais na huyu waziri wa Northeastern wako pamoja.
Rais William Ruto kwa miraa,
Hawa ndio wenye hiyo mambo ya hiyo miraa. Si mimi nakwambia. Yeye alituambia akiwa rais atatusaidia mambo ya miraa.
ushahidi wako ni upi hapa?
Mimi nakwambia kwa nini imekwama. Yeye ndiye rais wa Kenya.
Naam.
Ukiona kitu haiendelei, nguvu ingine ya kutatiza biashara ya miraa inatoka wapi? Who else in Kenya anaweza tatiza hii biashara? Mimi nakuuliza, yeye ni rais. Kama hahusiki, kwa nini hii maneno yetu haiendi vizuri? Inaenda inakwama, inaenda inakwama. Linturi aliitwa, anaambiwa tunataka hii biashara. Akasema mambo ya miraa mimi siwezi ingilia. Huyu Linturi ameumia. Hawa ndio wanafanya hiyo biashara na ndio imekwama. So Bwana
Wao rais anafanya biashara ya miraa ama anazuia ifanyike?
Martin na watu yake ndio wanafanya hiyo biashara na watu ya Somalia.
Unawajua? Unaweza wataja?
Wako watu wakubwa sana Somalia na watu wakubwa hapa Kenya ndio wameingia biashara ya miraa. That's why we have a problem. Na ndio mimi alikuwa anitaki. Unajua mimi nilikuwa na mface. Namwambia bwana, umechukua kila biashara mpaka ya miraa. Housing ni wewe. Fuliza ni wewe. E-Citizen ni wewe. Mambo ya tiles umenunua factory. Rais umechukua kila biashara Kenya peke yako, mpaka hii ya miraa sasa unataka chukua. Surely si uachie ingine hii watu wengine wafanye.
Well, tukitoka hapo Mheshimiwa Gachagua, kambi yako inakaa ni kama kidogo inayumba kwa sababu juzi nimeona gavana wako hapa wa Nyeri, Mwalimu Kahiga, nimeona akisupport sana universal health care. That means ana support SHA. Uko vipi uhusiano wenu wa kisiasa?
Sasa huyo si ni gavana ako kazini. Si anafanya kazi yake.
Yeah.
Sisi tuko kwa siasa yetu. Sisi hapana yuko kwa serikali. Yeye gavana apigie debe maneno anataka. Gavana ni mtu wangu, ni mtu wetu na ako na msimamo. Na the only governor haogopi katika hii mlima. Wengine wote wanaogopa kufunguliwa makesi. Kahiga ni mtu yuko na msimamo. Na tunampenda na tunamheshimu. Na sisi tunamuelewa siasa yake.
Mbunge pia I think ni Maua ama pia alikutoroka.
Sasa nikuulize, si nimekuambia siasa ya rais ni ya wabunge, yetu ni ya raia. We are not interested na mambo ya wabunge, hatushughuliki.
Wajua wabunge pia wako na raia
Gani raia gani?
waliwapigia kura.
Lakini saa hii si waliambiwa wasipigie finance bill wakapiga. Hao walipoteana na raia kitambo. Rais amekuwa juzi hapa. Wabunge walikuwa wanaambia rais usikuje kwangu. Wengine anaambiwa na rais alimia tunasema usiniite, anakaa kwa gari. Si uliona wengine wamejaribu kuongea, wameambiwa na raia hakuna. Hao wabunge walipoteana na raia kitambo. Unasikia?
No.
Sasa hao ni wale wanatafutia tumbo zao. Rais ako na pesa mingi sana. Ni watu wachache sana wanaweza kukosa kuchukua pesa. Najua hii pesa ni shetani. Kwa hivyo we understand not every member of parliament can stand up. We have a few leaders ambaye wanasimama imara kabisa, hata wakipewa pesa hawezi chukua, hata wakitishwa hawezi tishika. Lakini raia wako na sisi.
Sisi tunaambia rais, chukua ile wabunge unataka, sisi tuachie raia, wacha sisi tukae na raia. Wewe kaa na wabunge, wacha sisi tukae na raia, tutang'ang'ana mbele.
Mheshimiwa Rigathi, umetangaza kwamba uta launch chama. Nikisoma katiba ni kwamba mtu ambaye ameondolewa kwa kiti kama jinsi ulivyoondolewa hawezi simamia ofisi kama hiyo, hata kama a public office. I think ni article 75(3). Na wewe unataka ku launch chama, so na kesi iko active koti saa hii, kama itakuendea vibaya hiyo kesi, so unaona it will be futility,
Sheria hiyo inasema, lakini kwa nini unasema itaniendea vibaya? Haijaisha.
tuseme tu.
Sheria inasema ya Kenya ya kwamba uko na haki ya kupigania kiti kama uko na kesi kotini na haijakamilika mpaka Supreme Court. John Waluke alifungwa 74 years. Akiwa amefungwa akawachiliwa na board, akasimama kiti ya Sirisia akapita, akaendelea. Court of Appeal imemwondolea kesi. Kama sasa angekatazwa kusimama kwa sababu alikuwa na kesi, alafu koti ya Court of Appeal imuondolee kesi, angekuwa amenyimwa haki yake. Kwa hivyo sheria yetu inasema kama huja exhaust the legal mechanisms, yeah, you are free to vie for any office. Kesi ya Rigathi Gachagua hata haijaanza, itaenda High Court. Kama haitaenda vile ninataka ama vile serikali inataka, iende Court of Appeal. Kama haiendi vizuri, tuende mpaka Supreme Court. Kabla haijamalizika na Supreme Court, Rigathi Gachagua atapigania kiti cha urais na atashinda na kura mingi sana.
So utaomba kiti cha urais?
Si ndio? Kwani inaombwa na kina nani? Si wanaume naomba.
Make me understand hii kamp yenu iko vipi, kwa sababu ni kama nyinyi wote mnataka kiti ya urais. Martha Karua pia amesema anataka kiti ya urais, Kalonzo anataka kiti ya urais.
Hakuna shida. No, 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 no. Mimi kila mtu nataka.
Yeah.
Mimi napigania kiti cha urais. Martha Karua anapigania kiti cha urais. Kalonzo anapigania kiti cha urais. Matiang'i anapigania kiti cha rais. Eugene Wamalwa anapigania kiti cha urais. Na tunaendelea kutafuta kura. Pale mwisho tutaongea. Na sisi tutasikizana, tutawachia mtu mmoja.
Wasipokupatia wewe.
Hakuna shida, nitaunga mwingine mkono. Lazima huyu jamaa aende nyumbani. Lazima ile formula ambaye tutaona ndio inafaa. Unasikia? Kwa sababu hii Kenya lazima tumalize uchumi. Ndugu yangu. Lazima turejeshe Kenya uchumi. Na hii haiwezekani William Ruto akiwa kiti. Kwa hivyo mimi sitajipenda. Mimi ni mgombea kiti cha urais. Matiang'i ni mgombea kiti cha urais. Kalonzo ni mgombea kiti cha, lakini tumesikizana ya kwamba tutakaa pamoja. Pale mwisho tutaketi chini na tutaweka hesabu kwa meza. Wewe Rigathi umekuja na nini? Wewe Kalonzo umekuja na nini? Wewe formula hii nzuri kabisa. Tushinde round 1 na 70 plus 1. Tuje mpaka 70 plus 1, 70 plus 1. Tunataka 70 plus 1 na tumekubaliana na tutatoa taarifa. We'll commit ourselves before the people of Kenya that among we the presidential candidates, wale ambaye tutakuwa kwa kinyang'anyiro pale mwisho, tutaketi na tutatoa mtu mmoja wa kung'ang'ana na William Ruto, na wale wengine wote tutaunga mkono yule ambaye atakubalika. Tutatafuta wataalamu, it will be scientific. There must be a way. Tutaketi chini, tutafute watu watuketishe chini, tukubaliane. Wewe Rigathi umelete hii, Kalonzo umelete hii, formula gani mzuri ya ku make sure that William Ruto is one term, ndio ipone, ndio uchumi ifufuke, ndio payslip iokolewe.
Is that your agenda?
Ajenda yetu si kutoa William Ruto. Ajenda yetu ni kuregesha Kenya, lakini ndio Kenya tulegesha, lazima William Ruto atoke because he is a problem. You understand? You know, I've heard them saying, no, the preoccupation of these people is to remove William Ruto. No, our preoccupation is not to remove William Ruto. Our preoccupation is to liberate this country, is to restore the economy, is to stop corruption. It is to restore the dignity of the payslip, is to stop tribalism. Those things are not possible when William Ruto is president, because he is the architect of tribalism, of corruption, of theft. Kila kitu yeye ndiye mwenye kufanya hiyo maneno yote. So hii maneno yote haiwezekani bila yeye kutoka. Kwa hivyo the exit of William Ruto is a prerequisite Of the liberation of Kenya. You understand? It is not that we just want to remove him for the sake of removing him. No. What we are saying is that he is the cause of all our problems as a country. And as long as he is in office, yeah, Kenya will sink. Kenya itaisha. So lazima ndio turegeshe Kenya, to liberate this country, to restore the economy, to restore the dignity of the payslip, to bring about reason, good taxation, to restore our image internationally, because ametuharibia image kabisa kwa kuingilia mambo ya biashara Sudan, DRC na wapi. Ndio hii Kenya tuikomboe, tuirudishe pahali inatakikana. Lazima William Ruto aondoke, Kenya tuiregeshe pahali inatakikana kuwa. So sisi tumecommit, the five or six of us, we are all presidential candidate, kila mtu atafute kura zake, lakini pale mwisho around December there 2026, before Christmas, we sit down, tutafuta wataalamu, tuketi chini, we look at the whole political landscape, we do arithmetic, tuangalie kila formula, how this man, because we cannot get it wrong, we must get it right. Otherwise there will be no country. Hii nchi itakuwa imeisha na tutakuwa na shida kama taifa. Kwa hivyo that is our commitment to the people of Kenya. So mtu asikwambia ati nilitolewa. Mimi niko kotini. I have not exhausted. Hata High Court bado anza. In fact, we have some preliminary issues in the Court of Appeal. Kesi bado. Hii ni kesi itaendelea miaka na miaka. Ikiendelea sisi tuko tunaendelea.
Naam. Ukiniruhusu, Mheshimiwa Gachagua, nisome comment tatu kwa Facebook hapa. Kuna mmoja hapa anaitwa George. Thank you George, nimepata compliment yako. Jacobs Kalato anasema watching from Nyambene Hills, love how Martin is asking questions. Okay, asante. Kirema Kalionga anasema Gichunge ambia Rigathi tuko pamoja na yeye kama ndugu na dada 2027. Ni Joel Kirema. Simon Mongeri anasema the rejected stone will form a strong foundation for the great Republic of Kenya. Kunaye hapa anaitwa Malinge Munyao anasema how can national leader talk like this? This man, this country. Wanafikiria kwamba wewe bado ni mkabila kwa sababu
That is his opinion. That is the narrative of William Ruto. William Ruto ameweka CEO watu 72 kwa kabila moja, alafu anasema we are tribalists. Mimi natetea watu wangu. Nimekuambia tulikuwa na viti sita katika usalama, tumenyang'anywa, tumebakisha moja. Hata sisi ni binadamu, lazima tutetee watu wetu, and I have no apologies to make to anybody that I must fight for my people because I am one of them.
So let me ask you,
I am one of them. Na sisi tulipiga kura kwa hii serikali with certain expectations. We expect tujengewe barabara, tunatakiwa tuwekewe maji, tuwekewe stima, watoto wetu waandikwe kazi. Tukiona hii haifanyiki, nikiongea naambiwa mimi ni mkabila. Mbona wengine wanatetea watu wao hawaambiwi hawa ni wakabila? The only time people are told to be tribalist ni watu ya Mount Kenya wakiongea. Wengine wakiongea it is regional integration. Hawa nimeona akina Raila wamekuja kwa serikali, amekuja na watu yake. Why are they not accusing him of tribalism? Yet, everybody takes care of his corner. Na mimi sio lazima nikuwe rais wa Kenya. Ati because I want to be president, I cannot talk for my people. Afadhali ikae.
Yeah.
Lazima mimi nisimame na watu wa mlima.
So
Kwa sababu no, I'll stand for Kenyans.
na ukikuwa president wa Kenya bado uta
And the people of Mlima are also Kenyans. Lakini wanahangaishwa na William Ruto. So mimi natakiwa ninyamaze? Mimi nakwambia tulikuwa na viti sita wakati ya Uhuru Kenyatta kwa kitengo ya usalama. Tumepoteza tano, tumebakisha moja. Am I supposed to be happy? You know? Mimi nakuuliza operation imefanywa Baringo, imefanywa Pokot, imefanywa Samburu. Iko amani. Igembe hakuna operation. Wameru wangu wanakufa. Natakiwa ninyamaze? I should be happy? No. I cannot be happy. I must speak for them. Juzi walitaka kufukuza Martha Koome, mimi natakiwa ninyamaze? Na nikaona mtu ya NCIC akiniandikia barua ati nachochea watu kwa sababu ya kusema Martha Koome asihangaishwe. Mimi nauliza, huyu Kobia ni mtu yetu ya Meru, mbona hii viti tano tumenyang'anywa? Why are you not speaking for us? We are being profiled as a community. Why are you allowing William Ruto to profile the people of Mount Kenya and calling us tribalists for asking for our rights? I have a responsibility as a leader from this region to also speak for them. And I have been vilified for it. Nilifukuzwa kazi kwa sababu ya kutetea watu wetu. So be it.
And I was ready. Mimi si muoga. Mimi Bwana Martin niko hapa hapa ni kwangu. Mimi sijakufa, mimi nakula. Mimi nilifukuzwa ati mimi ni mkabila kwa sababu nasema watu ya Mount Kenya wanaumizwa. Wanafukuzwa huko Marikiti Market, wanafukuzwa huko kwa mto. Hawa watu wabunge wangu yote walinunuliwa na William Ruto. Ningekosa kuwatetea, wangetetewa na nani? I must talk for them. Otherwise watamalizwa. And I'm asking my people, please my people, let us unite as one people. Otherwise if we don't, tutakuwa kwa shida. Because huyu jamaa ametumulika, anataka kutuhangaisha.
Najiuliza tu Mheshimiwa Gachagua, how come hawa wabunge ambao wana represent hawa watu wenye unasema, how come wote ama kiasi kikubwa chao walikukataa wakati wa impeachment?
Si ni pesa walipewa?
Wote?
10 million senators, 500,000 for MPs.
Oh no.
Not many people can reject money, my friend. Hii pesa ni hatari. Ni pesa walipewa. It is money. And it is in public knowledge.
Maybe it is not kwa sababu
There are few who could not take money. You know, they are leaders. And I'm telling you now, they are respected. Hao viongozi watachaguliwa asubuhi mapema, over 90%. You know? Iko kijana hapa anaitwa Gitonga Mukunji hapa Manyatta. Young man, but ako na principle. You know, his principle. Tuko na msichana hapa anaitwa Gacheri hapa Kirinyaga. Young girl, 28 years, ako na principle. You know, I am telling you, most of them were intimidated, they were coerced, others were given money. But that is water under the bridge. By the way, to me, it's no longer an issue. Mimi, saa hii, niko busy kwa chama yetu ambaye tumeshikana na Wakenya wote. Na Mithika Linturi, by the way, atakuwa na cheo kubwa sana katika hiyo chama. Ya, ningetaka hata kuchukua nafasi hii niambie watu wa Meru, for now, mimi nikiangalia yule kiongozi ambaye saa hii anaweza saidia watu ya Meru ni Mithika Linturi, kwa sababu anasimama na ukweli na anasimamia haki yao, na atakuwa na kiti kubwa sana katika chama. Na pia ningetaka kuambia watu ya Meru wampatie nafasi anisaidie katika mlima, kwa sababu sasa nitaanza kwenda Pwani, nitaanza kwenda Northeastern, nitaanza kwenda kila pahali, na ningetaka niwachie Bwana Linturi anishikilie hapa katika mlima yote, katika Nyeri, Laikipia, Nakuru. Atakuwa na kazi nyingi sana ambaye tutakuwa tunasaidiana na yeye. Na sisi tumesema tunataka chama moja iko na nguvu, ndio na sisi tukuwe na numbers ya kunegotiate with whoever will want to negotiate with us, because hapo ndio tumeangukia. Sisi tulienda kwa chama ya William Ruto, ametuchenga, ametutumia vibaya. Sasa lazima tuerevuke, tujipange vizuri, tukuwe na chama yetu. Sasa mtu anataka kuongea na sisi, tutamwambia ehe, sema unasemaje? Sisi tuko hapa, tuko na nini na wewe uko na nini? You know, hapo ndio tuliangukia, hapo ndio tulichengwa na tumeumia, lakini tutarekebisha.
No. Still kwa Facebook, Mwendia Sterling anasema Rigathi Gachagua, you are a real Mau Mau son, live long on this world to share your wisdom words. Mwingine anasema Rigathi Gachagua, please hebu tuelezee vizuri mambo ya miraa, please, our truthful man.
Nimemwambia
Anaitwa Mwendia, anaitwa, yeah, Mwendia Sterling.
mambo ya miraa, nimemwambia rais na watu yake ndio wako kwa hiyo biashara na ndio imeharibika. Kwa hivyo ndio hiyo biashara ya miraa turekebishe. Lazima tupeleke hii jamaa nyumbani ndio aondoke kwa hiyo biashara, ndio tuweze kuiregesha vile inatakikana.
No. Sasa watu wa Mount Kenya saa hii, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, lile jambo ambalo wako nalo kubwa ni kwamba kwa vile wewe sasa utakuwa unatembea kwa haya maeneo na vile umekuwa ukiongelelea mambo ya mlima, inaweza waweka in a bad situation saa hii kutoka kwa president na labda kabila zingine.
How my friend, hiyo ni narrative ya William Ruto.
Naam.
Matiang'i amenitafuta mimi, Kalonzo amenitafuta mimi, kila mtu anatafuta sisi, anataka kufanya na sisi because one, kusema ukweli, our numbers are important for anybody who wants to be president. Hakuna mtu yote anapanga kuwa rais ambaye atafanya mpango bila kufikiria vile ataketi na watu ya Mount Kenya. Katika hii harusi inakuja, sisi ndio ile msichana mrembo zaidi. Tunatamaniwa na kila mtu, na kila mtu anataka kufanya kazi na sisi. Na wacha nikuambie, Kama mimi singeunganisha hii mlima, Kalonzo hangeongea na mimi. Kama singekuwa na hii mlima na kura zetu za mlima nimeunganisha, Matiang'i angeongea na mimi. Hata Matiang'i, hata yeye ndio sisi tuongee na yeye, lazima aunganishe zake. Charity begins at home. Na siasa ya Kenya inakuanga namna hiyo, by the way. Ni only that inasemekana ati Gachagua kwa sababu anaunganisha mlima ati yako na ukabila. Ni kwa sababu William Ruto hakutaka niunganishe mlima. Alitaka akatakate mlima kwa macounties, Mount Kenya East na West ndio atukalie na atutawale. Na mimi nikakataa. Unasikia? Na ndio akasema mimi ni mkabila kwa sababu ya kuunganisha mlima. Hii mlima bila kuunganishwa tutaendelea kushiriki namna gani na watu wengine? Hatutakuwa na maana na sisi. Ndio Kalonzo na watu wake wakubali kufanya kazi na kwanza, tuunganishe numbers yetu ndio tukue na value, tukue na relevance in the national political discourse. What I have done is what any clever politician will do. You must first solidify your ground at home so that even as you go to talk to others. Yeah? No, it's not me. It's my people. Me, I'm nobody. Mimi ni ningekuwa ofisi sahi kama deputy president, ningekubali Ruto afinye watu wetu, awahangaishe, mimi nikule nishibe, nifurahie kiti cha naibu wa rais. Lakini mimi nilijitolea, nikasema siwezi kubali tumalize, siwezi kubali amalize jamii, siwezi kubali aharibu Kenya, siwezi kubali auwe watoto wa Gen Z. Mimi kama ningekuwa mtu selfish kama hao wabunge, ningeketi tu nifanye rais afanye vile anataka, alafu afute watu wetu wote, aharibu uchumi, achukue biashara zetu za miraa, atulazimishie affordable housing, aharibu mambo ya health, aharibu Kenya na mimi ninyamaze. Lakini mimi ni mzalendo, mimi sijipendi, mimi sifikirii mimi kama Rigathi Gachagua. Na kama ningekuwa kama hao wabunge, I would be a very comfortable man. I will not be here. Ningekuwa natembea na madege na maaskari na nini, na mimi nikiona William Ruto, yes sir, yes sir, yes sir, mimi atanipatia whatever I wanted, like he is doing to all those people watu ya yes sir. But I'm not like that. And I told him one day, aliniambia, wewe Rigathi, nilifanya makosa kukuchukua. It's a great mistake that I made in my 35 years of politics. Nikamwambia it is true.
Alikwambia hivyo to your face?
Aliniambia, nikamwambia it is true, you made a mistake because you are looking for a yes sir man, but you got Rigathi Gachagua. I am not yes sir. I agree with you. You made a serious mistake. Wewe ulikuwa unatafuta kibaraka, mtu ya kutumatuma na kuchenga chenga na kudharau na kufanya vile unataka, akuinamie, akuabudu, na wewe hapana Mungu. So mimi ni mtu niko na msimamo, na mimi huwezi nitumia vile unatumia wabunge. So wewe ulifanya makosa kunichukua because he did not want somebody like me. He wanted a yes sir person. And he knew I'm not yes sir, but he needed me to win the election. Unanielewa? Na sasa tulipoingia akaanza kupanga vile atanitoa kwa sababu nimempitisha. Alijua mimi hapana yes sir, lakini he knew he needed me to win the election. So akanichukua, alafu akaanza kunipangia vile atanitoa polepole. Lakini akakimbilia because kama he was a clever politician, angegoja apate second term, lakini akakuwa impatient. Analifanya mzuri sana kwa sababu haki ya Mungu, kama angenichenga na achenge watu ya mlima, ajifanye vile alijifanya tukimchagua Mkristo, mtu ya Biblia, tumchague mara ya pili, angetuhangaisha. So tunashukuru Mungu ya kwamba William Ruto alitoa makucha mapema. Tunashukuru Mungu alitoa marangi zake zote tukamjua mapema, kwa sababu kama angejificha vile alikuja, tumchague mara ya pili, tungehangaika na tungepata mashida mingi sana. So tunashukuru Mungu that William Ruto unveiled himself, tukamjua who he is. Sasa tumemjua, tumemsoma, sasa tutakaa na yeye vile yako na tutapangana na yeye vile yako tukimjua. And I want to tell you, Martin, this time we cannot make a mistake. Yeah? We cannot make a mistake.
Well, Mheshimiwa Gachagua, sijui mko na shida gani ama uko na shida gani na wabunge kwa sasa, lakini wabunge wa Mount Kenya East, Meru, Tharaka Nithi na Embu wanateta sana wakuwe, it's like Wajiondoe, wakuwe ni Mount Kenya East, alafu nyinyi mkuwe Mount Kenya West, na hii imesapotiwa na some of Mount Kenya West leaders including majority leader.
Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni mpango ya William Ruto. Hao wabunge ni vibaraka ya William Ruto. Mwenye kutaka kugawa, I'm just telling, let me tell you, my brother.
Are you saying William Ruto ana control bunge? Yeah.
Mount Kenya is one and nobody can divide it. Mpango ya kugawa Mount Kenya East and West ni mpango ya William Ruto. Hao wabunge unasema juu yao, hawa ni vibaraka ya William Ruto, ni praise and worship team ya William Ruto. Anawapatia pesa, anawaambia vile watafanya wagawanye mlima, lakini raia wamekataa. I want to promise you, Martin, ningetaka nikuhakikishie next year but one, God willing, Mungu atuchunge, tukue na uhai na tukue sawa. The mountain is one, nobody can divide it. That hiyo unasema hiyo wabunge wakiongea is not them speaking, hao ni amplifiers. That is William Ruto speaking because anataka kututawala, anataka kutukalia vile Moi alifanya.
Why would he want that?
You know, my friend, history is repeating itself. William Ruto is doing what Moi did. See what happened.
A Moi you served.
Yeah?
A Moi you served.
Yeah, I was a civil servant in his government, but that is what he did.
Yep.
Pale Murang'a alikuwa na Kamotho. Pale Kiambu alikuwa na Kanyingi. Pale Nairobi alikuwa na Mwenje. Pale Nakuru alikuwa na Kariuki Chotara. Pale Embu alikuwa na Kamwithi Munyi. Pale Meru alikuwa na Kalweo. Pale Kirinyaga alikuwa na James Njiru. It is the same script. Na Moi alitugawa akatukalia for 24 years. Unasikia? 24 years alitukalia, akatukalia kabisa na tukaumia because he divided us. 1992 tukaangukia hiyo mtego, tukaenda uchaguzi. Stupidly, Moi akatupanga tena. Watu ya Nyeri na Meru na Embu, Tharaka Nithi, Laikipia and Nyandarua tukasimamisha Mwai Kibaki. Watu ya Murang'a na Kiambu na Nairobi wakasimamisha Kenneth Matiba. Kibaki akapata 1.1 million. Matiba akapata 1.4, total 2.5. Moi akapata 1.9, akawashinda wote wawili. Unasikia? Ndio sisi tulierevuka 202. Sote tukapigia Mwai Kibaki. From 202 we have never allowed anybody to divide us. So siku tumechagua William Ruto, amerudi kwa ile script ya Moi. Akajua hii watu ya mlima, kwa sababu mimi nataka niwakalie na niwatumie vibaya. The only way to control them ni kuwagawa mara mbili. Mimi nikakataa. Sasa akasema hii Riggy G is a problem. Nikimuondoa I'll succeed. Akaniondoa, he will not succeed because the people are with me. Hao watu ya mlima wamemuonea 18, wamejua the script of William Ruto to divide the mountain so that he can rule us and finish us as a people. Na watu wameelewa, watu ya kawaida. I want to tell you those MPs are on their own. Na mimi si mganga, mimi I'm not a seer. Those MPs of William Ruto hawa wanamfuata kugawanya mlima na kuumiza watu. By saa 3 hakuna utasikia. We, and I'm telling you, utaniambia.
Na wakija kwako
Mimi sina shida, lakini waende waongee na Wameru, waende waongee na Waembu, waongee na hii Wakikuyu. Shida yao si mimi, mimi sina problem. Hata wananitafuta usiku na mchana, mimi natuma hao kwa raia. And let me also tell you something. Hao wabunge wote pale mwisho William Ruto atabaki peke yake. Watatoroka kwake. Lakini by the time wanakuja kwa raia watakuwa wameharibu.
sasa, kama unasema vile unavyosema, Mheshimiwa Gachagua, kwamba Ruto ali succeed kuwadanganya nyinyi wote.
Alitudanganya.
What makes you think hata succeed a second?
No, you cannot cheat the people of the mountain twice. You can cheat them only once. And the bitterness kwa hii watu ya mlima, why they feel so bitter? Because watu ya mlima ni watu werevu sana. Wanasikia vibaya vile hii mtu alitudanganya. They are feeling bad. And they are looking for an opportunity to correct that mistake. Unaweza danganya watu ya mlima once. William Ruto alitudanganya zote. Mimi, viongozi, nyinyi, mabishops, mareverend, wamama wetu, watoto wetu, alitudanganya sisi zote, he conned us. Akajifanya ameokoka, ni mtu ya Biblia. Alikuwa hata anaongea Kikuyu, anaongea Kimeru, tukamchagua, akaanza kutuumiza na kutuhangaisha.
Ametufuta kazi, ametuharibia uchumi, ameingilia kila biashara, ametudharau, ametutukana, ametuita wakabila, amejaribu kuunganisha jamii zote zote kutupiga. Sisi tumemjua, tumemuelewa. He cannot cheat us again. Na ndio umeona juzi amezunguka hapa, anaongelesha pesa yake, anapatia watu pesa wamsikize. Bila pesa hakuna mtu atamsikiza. Na tumeambia watu wetu mchukue pesa mumsikize. Na mumsikize tu masaa machache, asichoshe nyinyi sana. I can tell you, you can cheat the mountain people only once. You cannot cheat them twice. It's not possible.
So sasa sijui ni nini itafanya wamuondokee, kwa sababu kama wewe ulikuwepo na unatoka mlima bado, deputy wake bado ni wa kutoka mlima, Kithure Kindiki
Amechaguliwa na nani?
alipitishwa na bunge, katiba inakubali.
Si huyo ni mfanyikazi. Sasa mfanyikazi unasema ati deputy mfanyikazi wa mtu, that's a worker. The constitution of Kenya is very clear that a deputy president is elected by the people. That is a worker ya William Ruto. Na hakuna kitu anaweza mwambia William.
But vile pia yeye aliingia kwa kiti, there is a party because katiba pia inapeana hiyo nafasi.
No, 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 mimi nakueleza, mimi nakwambia. No, ni sawa, but I can tell you, you cannot tell him anything. Hakuna mtu anaweza tetea, hakuna kitu anaweza saidia. Na ndio unaona hakuna mtu anashughulika na yeye. That is an employee. It's just an employee. Somebody say, ni kama hii wafanyikazi yangu iko pale kwa gate. Nikimwambia fungua hiyo gate anafungua. Hata kama ni usiku na haitakiwi ifunguliwe, wewe watchman fungua, anafungua tu. Lakini mimi I was elected, aliniambia kitu, akamwambia bana, that is not possible. You know? So tusiongee mambo ya wafanyikazi ndugu yangu. Let's talk about leaders. That is a worker. And a worker will do what the boss wants. And that is what William Ruto wanted. Because William Ruto is a one-man rule. Anataka kuongoza peke yake bila kuulizwa swali la mtu yeyote. Na mimi kwa sababu I was elected nilikuwa namuuliza maswali na kumwambia hii haiwezekani. Sasa yeye alitaka anitoe aweke mfanyikazi ambaye hawezi uliza swali yeyote, ni kufanya tu vile anaambiwa. Na ndio sasa tutaendelea kuumia kwa sababu hakuna mtu ya kutetea.
Yeah.
Yes.
Mheshimiwa Waluke ile wakati wa tour ya Western alisema kwamba nyinyi watu wa mlima mnatosheka tu wakati mko kwa uongozi, wakati huo uongozi umeenda mahali pengine ama kwa kabila ingine Kenya, mko na shida sana na hiyo hali.
Sisi ndio tulichagua William Ruto. Kama hatutaki iko makosa gani? I mean, kwa nini they were okay tukisema William Ruto ni sawa? Why do they have a problem tukisema hafai? Yeye mwenyewe William Ruto alisema anataka miaka 5. There is a clip. Akiwa amefanya kazi aendelee, kama hafanyi afukuzwe. So what is the problem? When tulichagua William Ruto walikuwa wanasema sisi ni watu wazuri, ni wazalendo. Saa hii tukisema hamtaki wanasema sisi ni ukabila. You cannot have a cake and eat it at the same time. When we wanted William Ruto, when nilikuwa nampigia kura huko Rift Valley, nikimpigia debe, mbona watu wanasema mimi ni mkabila? Siku nilikuwa namtembeza hapa nilikuwa naongea Kikuyu, mbona watu wanasema mimi ni mkabila? Siku hizi nikiongea Kikuyu wanasema kwa nini anaongea Kikuyu? Hata hii show saa hii wanaipiga kwa nini ati mimi naongea na Wameru? Lakini siku nilikuwa nikiwa pale Alba Hotel nikiongelesha nyinyi nikitafutia William Ruto kura, hao watu wale walikuwa wanapigia mimi makofi. This is democracy. Leo nimesikia wimbo ikiimbwa hapo Nyahururu, nimecheka sana. Unajua watu walikuwa wanasema tutaamuka mapema kuchagua William Ruto. Hiyo wimbo hiyo imerudiwa, wanasema tutaamuka mapema kumfukuza, which is democracy. The same people walisema tutaamuka mapema kumchagua are now saying tutaamuka mapema kumfukuza. Why do you have a problem with those people? They are the same people. They have a right to either elect you or to chase you away. Mbona sasa mnatuita wakabila? Yeah.
So Mheshimiwa Gachagua, kama utachaguliwa kwa hawa watu sita ambao unasema mnaongea na wao, what will your presidency look like?
Well, to start with is to restore the dignity of the payslip. Hiyo ndio kitu ya kwanza, na ni kuondoa hii housing levy. Kila mtu ajenge nyumba yake, ndugu yangu. Hata wewe ujenge yako na mimi nijenge yangu. You know? Number two ni kurudisha mambo ya democracy, ku allow people to speak. Number three is the rule of law. Hii maneno ya kuua watoto Gen Z na nini because wanauliza maswali, it is wrong. Number four is to allow institutions to work. You cannot rule one man rule. Wewe ndio baraza la mawaziri, wewe ndio PS, wewe ndio procurement, wewe ndio accountant. You are trying to do everything. Umeona ndugu yangu William Ruto ametuma Wetangula mazishi ya Pope akapeleke risala ya rambirambi, alafu mwenyewe hatosheki, ameenda mpaka huko.
That is the kind of president we have. He does not trust anybody to do anything. A message of condolence. Ametuma speaker. Speaker ametumia pesa ya umma, public money, to go to Rome to represent the country. Then president ametoka China ameenda huko. So what was the use ya kutumia pesa ya serikali kutuma Wetangula if he was going? But that is William Ruto. He does not trust anybody. He wants to do everything. Mpaka condolence message mwenyewe anaenda kutuma. My administration would allow ministers to work freely. Allow institutions to work freely. Let the cabinet work. Let them advise you. Allow everybody to work. Allow bodies that have been established to manage the affairs of this country to do their work. Then we ukuwe pale upeane policy guideline. But you cannot be everything. You cannot be everywhere. You know? Again, you must be reasonable and listen to the people. Don't overtax people because you can't kill the goose that lays the golden egg. Kwa hivyo kazi ya kwanza, na mimi nakwambia tutakuwa na kibarua ngumu sana. By the time tunachukua hii serikali, hata mimi saa ingine nashindwa kulala because we are in trouble, we are in a hole. We have overborrowed.
It is not your burden.
Now we are going to almost 11 trillion.
It is not your burden. Unaweza wachana nayo.
Nasema we can, this is our country. Sasa tukiwachana nani tutawachia nani? If all of us give up, tuinue mikono the way people are telling me. You know, when I was removed from office, my people were advising me niende America nikakae huko, niwachane naye. Sasa ningiwachia huyu Ruto si atakanyanga kila mtu hapa. If I left the country the way people were advising me, angemaliza hii watu ya nyumbani. He would finish everybody. But I have to be there to check him because I know him. I would have been very selfish and irresponsible as a Kenyan citizen to flee the country the way I was being advised by some people and go abroad and stay there and leave Ruto to overrun everybody. William Ruto need a man to check him, and I'm there to help other leaders to check him, because if we don't, he'll finish this country. Atatumaliza. Atamaliza hii nchi kabisa, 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 kabisa. So I have a civic duty as a citizen of this country to help the people of Kenya to check William Ruto, because he has swallowed the opposition, he has compromised parliament, he has captured the state, he is doing every business in this country, he is all over. The country is almost in ruin. A man has to stand up and help this country to say no. And that is what I have done with other leaders. And I'm asking other leaders not to fear, to join me. And I want to thank my brother Mithika Linturi for agreeing akuja tufanye kazi pamoja. Justin Muturi, Fred Matiang'i, Stephen Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, George Natembeya, and other patriotic Kenyans. Let's join hands and say no to one-man rule, and say no to corruption, and say no to state capture, and say no to the ruin of our country, because we have no other country. Sisi tuko na watoto hapa. You know, people are advising me, oh, sasa vile umetolewa wewe, why don't you go and stay abroad, you relax there, nini nini. Sasa tungewachia huyu jamaa na vile ako mkali na vile watu wanamuogopa. He needed a few people who cannot fear, people who can face him head on and say, no, this is too much. You know, we cannot allow this.
Lakini nijiulize tu, some of these policies zenye wewe uko against sahii is what you campaigned ati mtafanyia Wakenya. The housing, health, health, health.
My brother, I have told you, our captain, our leader, William Ruto, convinced us that housing was good for this country to provide shelter, to provide employment. But we did not know ni biashara amepanga. You see, so along the way tumekuja kujua. Now you cannot blame us that we were supporting something that a leader had convinced us that is the right thing.
So housing for example naikataa kwa sababu ni biashara yake ama haisaidii Mkenya.
Haisaidii Mkenya. Tena he had not told us ataweka taxation kwa kuambia watu watoe pesa. You see, shamba ni ya serikali.
Ilikuwa ijengwe na nini? Aha.
No, shamba ni ya serikali. Si ndio? Pesa ile najenga ni wewe umetoa kodi, alafu unauziwa. How come? It's theft. Ni wizi. Shamba ni ya serikali. Pesa ya kujenga wewe Martin umetoa pesa. Imeuzwa. Hii pesa naenda wapi?
Inaingia treasury labda.
Treasury gani? Hii ni wizi. Na hiyo ndio mimi nilikuja kujua. You know, this man came with a Bible. Alituongelesha na Biblia bana.
Anatuongelesha karibu analia. Oh, we'll fix this country. Oh, we need to build houses. Oh, kumbe ni biashara na wizi. So hii maneno ndio mimi nimekuja kujua nikiwa pale. Wote tumejua, lakini hakuna mwanaume pale isipokuwa mimi naongea na Justin Muturi. Wengine wote ni waoga. You know? So all those things tulikuwa tunapigia debe. Alituambia tutaweka watu pesa kwa mfuko. Alisema bottom up. Eh? Tutoke bottom, twende up, mpaka sisi tunafanya namna hii. Namna hii was so convincing, my friend. Sasa alisema ataweka watu pesa kwa mfuko. Ile kidogo ilikuwa kwa mfuko amekuja ametoa. Ndio hiyo ameweka mambo ya housing. Ndio hiyo ameweka mambo ya SHA. Sasa wewe ulitaka mimi sasa nikae tu pale kama mjinga nikuwe yes sir, ati nisemekane mimi ni mwaminifu kwa rais, nikubali Wakenya waendelee kuibiwa na kuumizwa na mimi nimenyamaza? I would be a very, very terrible person in this country if I had allowed myself to be a yes sir person, to allow the president to ruin this country and to finish us and to run down the economy of the country.
Again, Mheshimiwa Gachagua, I will ask. Hii makorofishano yote ambayo mlileta kwa Wakenya, mbona hamkuyatatua kwenye cabinet ambapo mlikuwa mnafanya policies hizi zote?
Nimekueleza, the cabinet is a one man show. Ni mimi peke yake nilikuwa naongea mpaka ikafika pahali nikafukuzwa, because sasa unajua ilibidi nipige karibu kila kitu. Sasa nikaonekana ama nuisance. The rest wamekaa ni yes sir, yes sir. Hakuna mtu anaweza ongea. Mambo ya Gen Z kuuawa, I said no, how do we kill children? Watu wengine wote wanaangalia chini, hakuna mtu anaweza ongea. Cabinet ya William Ruto is a one man show. Hakuna mtu anaongea. I was the only man speaking until he got so irritated that I'm opposing almost everything, because ilifika pahali he is against the people of Kenya. Ameumiza Wakenya zaidi. Ikafika pahali kama hii maneno ya Haiti, I told him tunatuma askari Haiti kufanya nini? Kusaidia kupigana na majangili ya nchi ingine, na majangili hapo wanaumiza watu wetu, the way nimekuambia hapo Igembe. Sasa hiyo mimi napinga. So akasema wewe umekuwa opposition ndani ya serikali, but you see there is nobody else to speak. So
Why would you speak against yale mambo ambayo mnafaa kufanyia watu na nyinyi na wewe pia uko kwa serikali?
sasa nakuuliza, hiyo ya Haiti ya kutuma watu wakasaidie majangili, is it the right thing?
You were supposed to support the president.
How do I support what is wrong? I'm not a fool. I'm not a robot. I was elected. You know that is the difference between me and huyu yes sir. You see, yeye amepewa kazi. So akiambiwa hii, yes sir. Akiambiwa hii, yes sir. Mimi I was elected by the people. My loyalty is not to the president but to the people who elected me. Mimi ni mtu nilipigiwa kura. So mimi lazima nikiona ile mtu alinipigia kura anafinywa, nasema hapana. Lakini mtu ya kuandikwa, ya kupewa shika hii kazi, lazima akubaliane na ile amempatia kazi. Mimi Ruto hakunipatia kazi, mimi nilipatiwa na Wakenya. So mimi niliamua kurudi kwa pande ya Wakenya wale walinipatia kazi. Ndio William Ruto akaona haiwezekani, akatoa pesa, akanifukuza. Sasa he is having it all the way to the bank. Ameenda China anakopa maloni, hakuna mtu ya kuuliza. Akitaka kuchukua pesa ya nchi, akuja ahonge watu hapa Mount Kenya, hakuna mtu ya kuuliza. Akitaka kuongeza kujenga ma state houses na ma state lodges, hakuna mtu ya kuuliza. There is nobody to speak for the people of Kenya because the constitution has been subverted. The constitution said a deputy president is elected so that at least in cabinet there is one person who can say no, because all the others amewapatia kazi. But the framers of the 2010 constitution were very clever people. At least they needed somebody who has the mandate of the people, who can stand in cabinet.